Mimi siku moja hapa hapa Mwangela anajua. Nilikuwa nafunga siku 40, nakumbuka kaiuso kile. Nafunga siku 40 namtafuta Bwana. Nikasema siku 40 zote nitakunywa maji tu, kama nife nife au niipate Tanzania. Wale watu wanaopiga nyoro nyoro juu ya Tanzania, nilishachukua Tanzania zamani kabla wewe hujazaliwa. Wewe unafikiri naongelea juu ya Tanzania kwenye maneno? Yesu kabla hajaichukua dunia akafunga siku 40 mchana na usiku, tena akiwa jangwani anapambana na anayemiliki dunia, mfalme wa ulimwengu, akaipokonya dunia. Nilishaipokonya Tanzania kutoka kwenye mikono ya wachawi na waganga na wasihiri na wasoma nyota. Tanzania ni ya Yesu, ni swala la muda tu. Jamani, nina ndoto, ninayo ndoto.
Sababu ni ndoto, una ndoto kubwa wewe, ni ndoto ndiyo maana unapigwa vita. Tatizo ni ndoto, una ndoto kubwa wewe, una ndoto ndiyo maana unawindwa. Shida ni ndoto, shetani ameiona ndoto yako, ndiyo maana natumia hao kukupinga. Una ndoto, una ndoto, una ndoto,
Una ndoto, una ndoto kubwa wewe, una ndoto haijatimia,
ndio maana unapigwa vita. Una ndoto, una ndoto
una ndoto kubwa wewe, ndoto haijatimia,
ndio maana unachukiwa bila sababu. Sababu ni ndoto.
Wewe,
Una ndoto mama, una ndoto
haijatimia,
una ndoto. Sababu ni ndoto, sababu ni ndoto haijatimia. Kama ni kosa ulilotenda wewe ndugu, ni pale uliposema ndoto. Kama kuna sababu iliyosababisha hayo yote, ni pale shetani alipoiona ndoto. Ila haukukosea kusema ile ndoto yako, kwani Mungu alitaka lazima useme. Tatizo ni ndoto, chanzo ni ndoto, yanakupata yote hayo. Tatizo ni ndoto, iko wazi.